Nine people are nursing injuries after a gang of more than 40 raided Harambee and Misufuni villages in Likoni last night. Then they attacked the residents by slashing some on their heads and hands using the machetes.
The others disappeared. We have managed to get 6 of them with their machetes and pangas. And this time round they were in a Muganga, called the witch doctor.
Today, I want to risk to go and show you one of the most dangerous places in Mombasa, that is Likoni. For those who know Likoni very well, Likoni is one of the areas regarded as a gang-infested area. So today, I want to take you to that place. I want to risk my properties. I want to risk my phone because I'm using a phone. I want to risk my gimbal. I want to risk my microphones so that I can show you that place.
Sasa hizi ndio corridors ambao sasa hawa jamaa sana sana mchana ama usiku huwa wanakaba watu.
Huwa wanakuja hizi areas ndio wanakuja wanakaa hapa.
Sana wengine wanapita wanategea ama wanapita. Wakiwa washafanya ambush sehemu zingine, hizi ndio njia wanatorokea.
Hapa ndani. So ni kitu gani huwa inafanya hao vijana, maybe ni njaa ama nini huwa inafanya?
Sana sana si njaa, kwa sababu wengi wao familia zao ni watu ambao wanajiweza, lakini ile peer pressure na muhadarati. Muhadarati na peer pressure, na wanaita ile kushakizana.
Sasa hiyo ndio inaleta.
Kushakizana ni kama mwenzake anam seduce, akimwambia maisha mazuri ni haya ya kunywa drugs. Sasa kisha kunywa drugs ndio hivyo sasa. Kiwa hana pesa sinabidi afanye nini?
Aingie kwa hizi vitu.
Kisha ingia kwenye hizo vitu, hasa hapo inakuwa sasa hawezi jitoa na hivyo. Hawezi jitoa, sasa itakuwa lazima afanye kila njia ili apatie pesa ya kutumia.
Ya kutumia.
Mzazi hawezi mpatie pesa ya kutumia. Pale kwake kwao ni kula, kunywa, kuvaa. Pesa ya uraibu ni yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Ushaona? Kwa hivyo
Okay.
ndio changamoto kubwa kwao.
Sasa familia wengi wanajiweza, lakini ni ile tu sasa mtoto juu ya peer pressure anaingia kwa hizi vitu.
Wengi pia pressure. Mwenzake ameacha shule na yeye anaenda kwa mwingine, acha shule. Ukiacha shule hii ndio lifestyle.
Ndio lifestyle better.
Sasa katika ile lifestyle wanamwambia mwenzao maneno mazuri kama kumpatia pesa, simu, nini hivyo. Sasa anakuwa akijua kama maisha haya ya kuwa huku nje yana raha, hakuna stress ya kurauka kwenda shule. Hasa hapo anajipata kwenye mtego.
Mtego.
Ushaona? Sasa unapata amejiingiza, amekuwa ni mtu wa uraibu, pesa hana. Kama hana pesa atafanya nini?
Yes, utaanza kuibia watu.
So that's the main cause.
Sasa hao vijana mara nyingi wakifanya haya mambo, wakiattack watu hivyo, wanatumia vitu kama gani?
Panga na visu peke yake hizo wanatumia sana.
Panga na visu.
Panga kalikali ndefu zimechongwa vizuri.
Ndio wanatumia. Sasa tuseme hao wanakuanga ni watu wamekuwa at the age, ile age yao inakuanga ina range from which age, which bracket?
Sana sana from 12 years.
12?
12 years.
At the age of 12 wameanza kuibia watu.
12, sababu akitembea kwa convoy yule mdogo kuna mahali anaweza kupita. Maana hata wana system yao ya surveying. Wanatumwa hao kusurvey. Umeshaona?
Oh, wako na surveying team.
Team. Sasa hawa wadogo wanatumika sana kusurvey kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. So hiyo ni kama timu wako nayo.
Oho.
So wakishaenda hivyo wanarudi, wanapeana feedback, then they come to attack. Ah.
The time when they come to
Sasa hawa vijana wakati wamekuattack, what do they normally do? Ni kuikuibia na kuenda ama they wanakuibia na kukuumiza? Kwa sababu
Kama wamekujua hawatakuacha, watakumaliza, sababu usiwaseme
Wakikujua.
sababu si umewajua watakumaliza.
Wanakumaliza pengine hapo.
Sawa
Wanakumaliza kabisa, they kill you.
kabisa, wanakupiga mara ambao utaamka tena. Sawa. That's why watu wengi sana wameumia kwa sababu ya hivyo.
But now mtu anaweza uliza, how can someone at the age of 12 anakuja kuniattack? Je, wanakuja watu wawili ama they come a group?
Ndio sana sana wanajiorganize wale wadogo wameenda wamesurvey, wameleta information, wale wakubwa wakikuja wana attack. So wale wadogo wako huku kuangalia kile kitu kinaanguka, wao wanachukua chini.
Oh.
Sasa mtu amerusha simu, ameangusha nini hivyo.
Okay. So it means wale wadogo ni kuja tu kuangalia, wale wakubwa ndio wanakuja kuattack.
Na hao wadogo sasa wakiwa wako wengi pia ni deadly. Pia ni deadly.
Hao wadogo.
Wanaweza kuwa kama 40 ama 30.
40.
40 ama 30.
But now hii kitu ni kitu wazazi wanajua watu wanafanya.
They know.
Huh?
Watu wazazi wao wanajua, sasa tukawa wajui. Wazazi wanajua, lakini sasa ni kwamba ni jambo ambalo lishawashinda. Mtoto ashakuwa katika ile stage ya kwamba hawezi mrekebisha. Kusoma haendi, hawezi fanya kazi manake hana ID ama pia hana uwezo wa kufanya kazi. So wanakuwa tu sasa ile kwamba sasa ni kazi ya kwamba akienda akishikwa atolewe basi.
Ni wale wavivu, hakuna kazi wanafanya.
Wamshika. Chona. Sasa unapata mzazi hapo kuna msaada za kusaidia, isipokuwa labda kama kuja watu wa kuwa rehabilitate. Kuna wengine wanakubali, waenda kwa rehabilitation, wanasaidika, wanawacha. But kuna wengine hata wanaenda rehabilitation, wakitoka kule, akikuja huku akipata na grupu yake, anaonyeshwa tena, anarejea kule kule, kwa sababu mtu hajazoea kufanya kazi.
Kule kule. Sasa kama ni kitu watu wanajua, tuseme kama wazazi wanajua, mtu pengine tuseme mtu amepatikana, mtoto amepatikana akiattack ama akiibia mtu, it means huwa wanawachukua na kuwaficha ama what they do? Because
Kwanza wanawapeleka kwa waganga kuwafunga kwamba wewe usifuatilizie kesi ama kwa protect. That's what they, hiyo ni kama imani yao. Alafu wanawaficha for some time kama miezi 3, wakiona kumetulia then they come back.
So mimi nikiwajua watachukua wapeleke kwa mganga kwanza.
Kwa sababu most of them unaona kama wa traditional herbalist tuna hivi waganga wa kienyeji.
Yeah.
Sasa inategemea ni category gani.
Habari zenu?
Jambo jambo. Ni category gani? Kuna wale waganga wa kutumia visomo, kuna wale waganga wa kutumia tunguri. Si kama vile kwa traditional, si ndio? Kama na sinema mahali, sio kuna wale ambao wana
Exactly.
kuna waganga ambao sasa ndio kwenda kwenye mizimu. So yategemea ni mtu amekulia upande gani. Anajua vile njia anakwe.
Anakwenda.
Hata hapa kuna wengine anatembea iko na hirizi. Anaambiwa hii hata ukiibia mtu hawatakufuku.
Hawatakufukuza.
Ushaona? Ama zingine unapata mtu amesikia fulani ameshikwa, anaambiwa alishikwa. Alikuwa amevaa hirizi yake. Hiyo hirizi ina pesa nyingi. Kwa nini mbona hakuvaa hiyo hirizi?
Oho. So they have wanavaa hizi babangles kwa mkono.
So wakichanganya wanazivaa sana sana kwa miili yao, wanachanganya hiyo uchawi, ushirikina katika maisha yao
Ukoaje? Ya kufanya mambo kama haya.
but of which hakuna jinsi utadhulumu mtu uchawi kusaidia, kwa sababu Mungu yuko pia.
Mungu yupo.
Ndio unaona bado saa ingine anaenda anashikwa ama mshakushi anapoteza maisha.
Maisha. Kwa sababu kuna wakati mimi mtu aliniambia ati watu hata wakikuattack hivyo, once they attack you watatoroka mbio, lakini wale wazazi ama marafiki zao ambao wanawajua wanawaficha, wanafungua hata mlango, wanaingia huko wanaficha, na ni kitu wanafanya.
So Kwanza wazazi wapata mzazi mwingine hata mlango wake wa nyumba hata ukipita saa 6 au saa 5 uko wazi. Kwa sababu gani? Yule mtoto atachukua, anaenda njia nyingine, anaingia mbio, mlango unafu. Most of them wazazi hao watoto ambao familia zao ni watoto wa hizi, milango haifungwi. Ikifungwa jua ameingia tayari amekuja ashaiba, amekuja kujificha.
Okay. Sasa unaweza tupeleka mahali maybe kuna huwa wanapenda kukaa sana apart from hapa.
Kuna vitu vingine huko ndani tuone.
Oh.
Mtu anajua anafanya wizi wakiwa wanasema kwamba wamesha mwagua.
Shapelekwa kwa waganga, amekuwa protected.
Waganga nini protected. Shaona.
Sasa
Sasa hata saa ingine mzazi anaona mtoto wake akiibia mtu. Ushaona? Lakini hawezi mwambia kile kitu anashtuka ni kwamba mtoto wake asishikwe akauliwa.
Kitu.
Mshaona? Lakini sasa kwa mambo ambayo mzazi anafanya na mtoto hayaoni, anaona complaints zinakuwa wengi, hata watu wengine wanakuja kwa manyumba yao wakisema mtoto wako ameniibia, mtoto ameniibia, mtoto ameniibia. But kwa sababu ni mtoto wake hana jinsi ya kusema kwamba ni yeye basi mpigeni. Itakuwa sasa mtu alipwe, afanye hivi, abembelezwe, but after which mtoto anafanya the same thing.
Yenye alifanya. Habari zenu, poleni kwa kuchukua video.
Mshaona? The same thing.
Sasa kitambo nilikuwa nasikia hawakuwa wengi sana. Ni nini imefanya hii group sasa tena imeongezeka? Kwa sababu hapa Likoni nasikia wako wengi sana. Nini inafanya?
Sikiza nikwambie, hii group ya wao kuongezeka kama hizi sehemu hizi. Sehemu zao sana kama sasa hizi wameona tuko hivi, wameshtuka, waona wamekimbia. Hizi sehemu hizi, baraza baraza hivi, huwa wanaona wanaketi keti chemba chemba kama huku.
Kama huku.
Ushaona huko wanaketi. Ushaona? Kitu ambacho kina wanakuwa wengi. Kwa sababu gani? Kila leo they recruit from the neighbors. Wale wanasoma, wanajaribu kuwabembeleza kwa sababu wapata hata kuna wasichana wengine wako na wao. Kwa sababu gani? Wakiiba simu, so wanapewa simu, pesa nini. Sasa unapata muda unaona maisha ni mazuri.
Mazuri.
Sasa ndio hiyo, unapata kila siku wanaongezeka, wanaongezeka.
Wana recruit. They recruit from the neighbor.
Sasa wazazi wengi, mtu anaenda kazini arudi jioni. Utajua mtoto anafanya kazi gani?
Hawezi jua.
Huwezi jua.
Huwezi jua.
Yes. Mambo mama. Unaona? Unaona hizi area zote hizi unaweza ona kwa kimya hivi. But wao pia wana intelligence yao.
Wanajua hata sasa hivi tunaombea hapa wanajua.
Wanajua. Sasa wamepita hivyo, kupita hivyo, kupita hivi. Unaweza ona kuna msichana anakufuata, but sio tu kwa ni msichana, but hiyo ni intelligence ya kuangalia, waangalie hao watu ni kina nani?
Watu ni hawataki na nani?
Mbona wako hivi? Ushaona? Hizi zote hizi ni sehemu zao hizi.
Sasa kuna wakati serikali ilitoa mambo na shoot to kill na hawa watu. Ilisaidia ama haikusaidia hiyo? Na ilikuwa na changamoto gani?
Kwa hakika mimi serikali ikifanya ambush huwa inasaidia sana. Kwa sababu gani? Hata wao wanaogopa. Wanajua serikali iko na nguvu.
Uko na nguvu.
Kukiwa na lolote kwamba kuna nguvu kiasi kutoka kwa government, hata wao wanaogopa namna hivi.
Kuingia na hapa.
Hata wao wanaogopa.
Wanaogopa.
Hiyo nguvu huwa sana inasaidia kwa sababu wanatishika. Wanajua kweli Kenya iko na serikali.
Niko na serikali. Hiyo ndio sasa inafanya wana sasa hiyo
Basi unapata wanatulia, hata wanakimbia wanaenda sehemu zingine.
huwezi wapata.
Wanaenda sehemu, wanaketi. Unapata wengi wanatembea usiku, mchana kuna kuwa cool. Angalia matope.
So in short unaniambia hawa watu waki attack hawa watoto, hawa vijana waki attack, they normally hizi kitu wameiba, vitu wameiba wanapelekea wazazi, wanaenjoy. So it is ni kama kazi.
Na kuambia ni kama kazi, kwa sababu kuna wazazi wengine hata wanawasaidia, hao watoto wanawasaidia kulipa mavyama. Unapata mzazi hana maisha mazuri, but analipa chama ya pesa nyingi, wanaishi maisha mazuri kwa sababu hiyo inawasaidia.
Na sasa hebu tuambie zile timing yao, yani wana time ile peak time wao wanajua saa hii tuika mahali tutawapata watu wanapita ama tuataki.
Sana sana naona kama asubuhi, sasa ile tunaenda kazi saa 11 asubuhi, saa 11 asubuhi mpaka saa 2, saa 2, saa 3.
Hiyo asubuhi kwanza.
Hapo wanajua sana kwamba tutapata watu wanaokwenda kazi na jioni.
Kazini.
Ushaona, those are the times ambayo katika movement, ushaona, they normally assess huyu ni mtu wa hapa ama si wa hapa.
Habari. Si wa hapa.
Kama ni wa hapa, wanakupea wale ambao wanatoka kama Kisauni ama sehemu zingine. Wanakupea watu ambao si wa ili wakikuataka wao wanajifanya wanakimbizana na mtu lakini wanasindikiza mwenzao.
That's what they do.
That's what they do.
Unaona?
Sasa hizi areas, kwa sababu unasikia kwa towns like this, unapata kuna wale wazee wa mtaa sijui au viongozi wa serikali. Je, kuna nguvu yenyewe pengine wao wana hata kuna usisitizo fulani huwa wanaweka kuhakikisha kwamba wapi?
Unaona hata hapa sana sana mzee wa mtaa huwa wana hold meeting, ushaona, kushinikiza wa mtaa una togetherness. Wakisikia mtu anavamiwa wanatoka wamsaidie.
Wamsaidie.
Basi mzee wa mtaa nguvu yake sio ile ambayo ni ya serikali, si ata mobilize, si utaondoka.
Anaongea tu na watu wengine.
Nakumbuka hapo katika hiyo meeting, jua kuna wale ambao wanakuja wengine pia ni waovu, wanaiba information kwamba amesema watu wawe ngangari kujisaidia. Salama sana. Kwa hivyo ways ambazo tunaweza ku prevent ni kwamba right from the grassroots to the top, ya kwamba kama ni chairman ambao ni village elder apewe powers ya kwamba kukiwa na ambush kama ile akipoint huyu mtu ni mbaya, wale serikali kisha profile huyu mtu ni mbaya, kwa wakishafanya investigation huyo mtu asirudi tena mtaani.
Yes. Hafai kurudi.
Afai kurudi, anafaa aende huko atumikie huko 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 kama
Lakini sasa unapata pengine mzee wa mtaa pengine akijua huyu ni mtu mbaya amebebea serikali, kuna kuanga na ile kutosikilizana ama kutoelewana kwenye jamii.
Unajua still bado hii kazi ya mzee wa mtaa ina changamoto kubwa, sikufichi, kwa sababu wewe ukijulikana kwamba una kama hivi sasa unatembea, si ndio?
Hata sasa wamekuona sasa kabisa.
Umekuona, so mimi ni kwa sababu najiamini na mimi ni kama naomba Mungu, si ndio? But still utakuwa katika wanted kubwa sana sana, shaona sana, chochote kikifanyika wataona kwamba wewe ndio wa kwanza ambao unawa pinpoint.
Sana. Oh, wewe ndio sasa unawachochea.
Shaona.
Kumbe ni kazi ngumu. Lakini sasa mimi nawahurumia pale wamama kwa sababu wamama pengine ametoka peke yake, kama hao ambao wanaishi kwa vitongoji, alafu pengine unajua mama haezi akajidefend, unapata bado wanaibia tu hawa mama ama wanatake advantage.
Unaona, in most cases kina mama, yani wale kwa ufupi, hakuna jinsi ambapo mtu anasema kwamba yuko safe. Kila mtu yuko safe isipokuwa tu ni Mungu na kulinda. Kwa sababu kama wenyeji pia wanaporwa, hata wageni wanaporwa.
Yeah.
It's only that wengine wanaogopa kwa sababu gani? Kuna wenyeji ambao familia zao ziko tough, wako mobilize wamkamati wa mtu, labda kama ni kumpiga ama ni kumpeleka polisi, na kama familia yenu iko tough utaogopa.
Hiyo ndio shida sasa.
Shaona? Sasa kwa hivyo serikali ikifanya ile ambush huwa ni raha, kwa sababu wao wanakuwa na hofu ya kwamba kumbe serikali imetujua, na wakienda kama vile it's a lot ambayo sasa itakuwa imeenda mahali ambapo itakuwa imeenda kutumikia gava. Sasa wakiona wakisikia mwenzao fulani hayuko, fulani hayuko, fulani hayuko, shimo la tewa yuko mahali amefungwa, hao kidogo ile nguvu yao inatulia.
Unatulia.
Sababu kama wakisikia kama leader yao hayuko, mwingine ameenda, mwingine ameenda, watakuwa na nguvu kweli ya kuninio.
Sasa kuna wakati nilikuwa nasikia kwamba hawa watu walikuwa na kiongozi wao ambaye pengine anawa finance, unapata ana finance, anawapea kila kitu kama logistics. Sijui kama ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa ni uongo.
Kwa hakika kila jambo halikosi kiongozi ama viongozi.
Ehe.
Kwa sababu tunakwambia kila siku wana recruit, kila siku wana recruit. So unapata leader ameshikwa ameenda, anakuja mwingine anachukua hatamu hivyo. Kwa hivyo unapata hiyo ni kitu ambayo ipo.
Wapo.
Ipo.
Okay.
Kwa sababu unaona kuna mwingine atakushikwa na ukapata kuna mtu from nowhere anaenda anataka ninio atolewe. Mtu anatoa pesa, mtu arudi mtaani kusumbua.
Mtu anatoa pesa anarudi kusumbua.
Lakini zile anaua mtu ama anakata mtu, anapokonya mtu, yeye asaidii kuninio, kwa sababu they benefit from that evil.
Sasa swali ni je, hawa watu ukiangalia, ukilinganisha ile hali ya masomo katika zile shule za bara Na town. Unapata kwamba watu wanajua kwamba town kuna zile shule nzuri nzuri, watu masomo yako mazuri. Je, unajaribu kutuambia kwamba masomo ya town imezorota kuliko ile ya bara?
Wacha nikwambie. Siwezi sema masomo ya town. Mimi nimesomea hapo town na mimi nimetoka bara. Vile tu kidogo niko na mzazi mmoja, mzazi wangu alikufa. But the way you are brought up within the society. Mimi nimeelewa hapa, mimi nimetoka bara lakini nimeelewa hapa, but see I've managed. Kwa nini? Ni vile wazazi watakukuza, wataku take care. Wakiona ile kikundi cha watoto si wazuri, wanaku shape kiasi cha kuwa wewe hata ukija kuwa mkubwa, kuna njia wewe kuzifuata, huwezi zifuata.
Huwezi zifuata.
Utaona kweli hii njia si nzuri, mzazi ameniambia, nimesoma, nimemaliza, kitu kama hiyo. Kwa hivyo shule ya bara, kule bara ni kwamba majority ni families ambazo zinaishi. Na ukiwa utafanya utundu, utasemekana ni mtoto wa fulani.
Wa fulani.
Huku ni familia nyingi tofauti, kabila tofauti. So kabila tofauti ni vile wewe utalea mtoto wako. Kuna hapa pa wapo ambao sema ni kubaya, kuna uovu, lakini kuna familia ambazo watoto wanaenda, wana graduate, wanafanya mambo mazuri, tena wanakuja wanafanya kazi mumu, wakati wale wenzao wamecheza nao wamekuwa hawakufaulu kufika hapo. Kwa sababu gani? Wazazi pia hawakuwa imara.
Okay. Saa zingine unapata serikali ishagundua kwamba hapa kuna vijana ambao ni wasumbufu, ambao ni terrorist, si ndivyo? Sasa swali ni je, wakati wale polisi wamekuja, kwa sababu unajaribu kuniambia hawa watu wako na intelligence, wanajua watu fulani wamekuja, watu fulani wamekuja.
Ngoja tuna
Sasa wanajua kwamba wako na intelligence yao. Unapata serikali pia inatoa operations, polisi wana patrol wakiangalia hao vijana. Je, hii kupatrol kwa polisi kuna ufaida ama inakuanga ngumu? Kwa sababu saa zingine hata wakipatrol hao watu bado
Unaona problem nakwambia ni hiyo, kushikwa, kuachiliwa.
Kuachiliwa.
But polisi ama the serikali, they are really trying. They are really trying their best. Kwa sababu kama sio wao, my friend, hata watu wengine wasingekuwa wanaishi huko.
Kama sio wao wengine
Sio wao.
So it means wanajaribu sana.
Wanajaribu sana. Kwa upande wao hao wanajaribu sana, wanajaribu sana.
Na polisi Na kuna wengine au polisi pia wengi wao wanakula kwa sababu unashikwa
Hakukosekani, unajua hata kwa kila jambo hakukosekani yule mtu mzuri na mtu mbaya.
mbaya.
But thank God ni kwamba most of them are working hard. That's why unaona hata hii area hii imekuwa nzuri, si kama vile imekuwa ile ule wakati.
Oh, kitambo ilikuwa mbaya.
Hey, ilikuwa hapo kama gazeti kila wakati.
Kila wakati.
Hey, kwa mbaya. Sasa unakumbuka ule wakati huo ulipokonywa nini pale? But sasa at least Jambo jirani.
Nakumbuka. Sasa at least. Mama, habari. Na hiyo maharagwe haijaiva tuanze kukula jamani. Ama niende tu hivi nirudi. Narudi. Haya. Haya. Tukimalizia, ni kitu gani unaweza sema kuhusu na hii mambo na ujangili, vijana kutoka shule?
Unaona? Kulikuwa kuna link. Wazazi wangekuwa wanakuwa tu ule uwazi. Mtoto akiwa ameharibika, ameharibika, ama ikiwa na tabia ambayo sio, ajitokeze asaidike.
Ameharibika.
Hiyo tu,
Hiyo tu.
that is the only way forward ya kusave generation ya kesho. Mtoto kama ameharibika ama unaona shida ambayo ama ana tabia ambayo ni geni, unasema
Asaidike.
asaidike. Lakini ukificha mpaka saa zile anapigwa risasi ama raia wanamkimbiza, hiyo itakuwa ni too late.
It's too late.
Kwa sababu hata sisi, hata polisi wanafanya kazi ambayo ilikuwa wasiifanye, kwa sababu mzazi amewacha mpaka mtoto amefika kiwango ambacho sasa anaalika serikali. Wakati kama alikuwa pale nyumbani anaanza kuiba pesa ya mama yake, anaanza kuibia wapangaji, anaanza kuibia wale familia. Mama amenyamaza, anamtetea mpaka sasa amegrow, sasa amekuwa full grown mwizi ama mkora, ndio sasa anatoka sasa huku nje. Alianzia nyumba Kama haendi shule, mama anajua mtoto haendi shule.
Alianza nyumbani. Ni kweli?
Sasa unapata hiyo ni kitu ambayo inaweza kutatulika. But wazazi wawe wazi, wazazi wawe wazi.
Shida ni wazazi.
Wazazi wawe wazi.
Waseme ukiona mtoto wako anaharibika.
Kuna baadhi ya wazazi hapa niliona wameenda hata polisi kwa shule kutaka walimu wawasaidie, na walimu wakawasaidia. Kwa hata polisi ambaye askari, mtoto wangu ana shida hii na hii, nisaidieni. Kwa hiyo mzazi iko sawa kabisa. Lakini yule ambaye anaficha,
Ukificha sasa hakuna mwenye utasaidika. Ukificha
Sasa hiyo ndio tatizo. Wazazi wajitokeze, wazazi wawe na mbinu ambayo wanaweza maliza naye shida. Link jirani, ukisikia jirani anagombana, mtoto wako amefanya hivi, usikatae, chunguza.
Chunguza.
Wazazi waje pamoja, wasaidiane. Hii ni shida, ni kama janga. Lakini unapata kuna wengine mtu anakuwa anaona kama mtoto wake anadhulumiwa. Uvuji sote kwa anadhulumiwa.
Anaona ni kama anadhulumiwa, anaingiliwa.
At the end of the day, he turns to be a criminal.
Exactly.
Criminality starts from that point. Ya kwamba amekuwa amelindwa sana.
Hiyo ndio shida.
Tuende left.
Tuingie hapa left. Twende tutoke huko.
Sasa hiyo ndio the problem. Kwa sababu kuna mitaa ukifika hata ile area tukiona hivi watoto wako disciplined, well behaved. Hata ikiwa shule zimefungwa utapata mtoto yuko kwa kilimo hivyo, ama mzazi wake anampatia kazi. Yaani kila mtoto haiko free. Ama kama ni shule, kama ni wakati wa kucheza, unaona kwa ground wako na mpira wanacheza na kuna mtu pale anawaangalia.
Kuna kazi. Anaangalia. Okay.
Lakini sasa pata mtoto shule zimefungwa, wote wanakimbia baharini, wanakimbia group hii, group hii, group hii.
Hakuna kazi ya kufanya.
Hakuna kazi ya kufanya. So na expect vipi? Na sio tuko nyumbani akosi kazi. Hata akamwambia mtoto ukiamka fagia compound, tengeneza. Kama ni msichana na wewe utaosha vyombo, utapika chai, utatengeza nyumba. So unaona umempatia kazi ambazo zitamweka busy.
Ukimaliza uende kwa mama fulani ulete kitu fulani.
Hivyo. But wengi wazazi wengi mtoto akishama shule zikifungwa ama akitoka, yani anajisimamia. Mtoto anajisimamia mwenyewe, anajichunga yeye mwenyewe. Mtoto anaenda anacheza na mtu anataka yeye. Awe ni mbaya ni mzuri, mzazi achunguze anacheza na nani, anashindana na nani, sasa yuko free uko nyumbani. So unapata hata wanapeana walimu kazi ngumu.
Kazi ngumu sana.
Walimu wanajitahidi but wazazi wanawabwaga. So si hiyo ndio shida ambayo inakuwa haiwezi kuishi.
Sasa ungependa kuambia yule mtu pengine anataka kukuja kuishi huku, akikuja ajipange kivipi? Kwa sababu akikuja juu hii kila kitu ni kama sasa ataibiwa everything. Atafanya vipi?
Unaona sasa huku vitu tupende na hivi. Umeshaona? Kile kitu ambacho naweza kuambia wazazi ama watu ambao wanakuja huku, ukija huku kwanza shikana kwanza na watu wa pale mtaani, balozi wa nyumba kumi ama mzee wa mtaa. Umeshaona? Mzee wa mtaa ataweza kueleza jinsi ya kuishi. Kuna sehemu ambazo utaweza kuishi vizuri, hata ukishikwa na jambo kuna yani neighbors ambao they are ready to cooperate, tell you the truth ya kwamba this is the way we live here. But there are areas ambayo ukiingia wewe ni mgeni, you stand on your own. Hata nyumba wanaweza kuja kubomolea wakakuibia, na wao wanaona, lakini hawezi kusema kwa sababu wakisema wataumizwa.
Utaumizwa.
So ukija tu huku unashikana mzee wa mtaa, mabalozi wa nyumba kumi, watakuambia sasa this is the way forward. Tunaishi hivi jambo mama, naishi hivi, naishi hivi mahali pale, kama umerent toka hapa, mahali si pazuri. Kwa sababu hata hao wenyewe wauni kuna sehemu zao na nyumba wanapangisha pangisha.
Hivyo.
Kama kwa hiyo nyumba wanapangisha kama wanne na mmenganyi wawili, si utaumizwa.
Utaumizwa.
Utatoka umevunja mlango, ukiingia wanajua unaingia saa ngapi unatoka saa ngapi.
Okay. Tunataka kupiga asante kwa sababu kwa safety hatujachukua video yako na jina pia tutaki.
Shukrani, hata mimi nashukuru.
Acha hata tukuite Jacob.
Hivyo.
Acha tukupe jina Jacob. Kwa safety tumeshukuru kututembeza leo, tumeona at least watu watajua hii area. Hii area ya Mtaa wa Nuru na one of the gang infested areas.
Mtaa wa Nuru. Mtaa wa Nuru na mtaa wa Bahari.
Mtaa wa Bahari. Watu wanajua sasa huku na wanajua maeneo kama haya.
Ni kama haya.
Tunashukuru, Mungu akubariki kwa story yako na kutuelimisha pia.
Sawa kabisa. Asante.
Si ndio?
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante.